Lazima yeah.
Mtu anaambiwa story madhari ilikuwaga.
Aha, yeah.
Yeah. Eh? Yeah.
Mamako mzazi
Alikuwa wa maana, mimi sikatai, alikuwa na heshima na sifa ambaye ilifanya mimi nikataka kuongea naye, kufunga ndoa ambaye
itaheshimika kuelimisha kila mtu ameoa, mpaka hela nilisaka na mahari nikatoa, hivyo huzuni ama raha yetu siri angetoa, kuvisha pete mbele umati ndio ikajua nimeoa.
Miezi 3 zikapita, akakuwa mjamzito. Kila rafiki alikuja alimwachia mzigo wa mawazo kwa kichwa, akataka funga virago, kufika kubisha, kakata fungua milango.
Kuvunja kupita, mbona dharau?
Ni afadhali hii mimba mimi singekuwa nayo.
Akanyafura yangu simu ili apigie makarao. Krng krng, penzi weka simu chini, wache zogo kibao.
Miezi 9 zimeisha na mtoto kwa nyumba,
Na makesi ndani ya nyumba juu jirani ndio anachosha. Yeah. Hiyo pia siwezi jibu. Hata hiyo siwezi jibu kila swali
Siwezi jibu kila swali ambaye unaleta, siwezi sema kila aibu mamako alileta, juu wazazi wake mwanzo ndio wa kwanza kutoweka.
kutoweka. Yani kauni, yani unielewi mwanangu, vipi wewe?
Mwanangu, siwezi jibu kila swali ambaye unaleta, siwezi sema kila aibu mamako alileta, juu wazazi wake mwanzo ndio wa kwanza kutoweka.
Jibu kila swali Hebu uliza ule jirani.
Mwanangu nini bana? Wacha nikwambie kitu mwanangu, nilikuwa na mpenzi wangu, tulipendana sana kweli, penzi la maana, alikuwa kila kitu kwangu. Nikiacha mapeni ndani ya nyumba zinapata matumizi, nikiuliza vipi za madeni anapata gugumizi. Juu siku hizi akitoka anarudi sikia mwizi, na akirudi amechoka anataka usingizi. Nilifanya uchunguzi
Jofanyi kazi daily taxi na mgoja kuwa mlango na mwendo wa kasi akitoka angekuachia mpango, mpaka kuosha hizo vyombo ilikuwa ngumu juu alijawa na uongo.
mwanangu, unahitaji mama ndio maana nilikuwa mvumilivu, unahitaji mwana ndio maana nilikulisha ile mbivu, chakula sakula. Mwanangu, swali yako ndio hii jibu.
Mamako alikuacha sababu ya mapeni, mamako aliniacha kama bado nina penzi. Mi babako singekuacha juu pia nilikuwa na penzi ya kukulea, kukupea chochote unahitaji.
Wacha nikwambie kitu mwanangu, nilikuwa na mpenzi wangu, tulipendana sana kweli, penzi la maana, alikuwa kila kitu kwangu.